Wewe, mbona asubuhi asubuhi vipi kama mgambo unakuja kupishana asubuhi asubuhi vipi? Hata taarifa hamna. Umechanganyikiwa, unaumwa wapunya?
Sio hivyo.
Nini sasa? Tatizo nini?
Jana usiku tulikula miogo, tukala magimbi na chai. Sasa nikawa nimelala usiku naona tumbo yani kubwa.
Ah, ulivimbiwa kwa sababu ulikula magimbi na kuchanganya na miogo.
Sio hivyo. Sio hivyo, nisikilize.
Vipi amekualisha?
Nimeamka asubuhi nikamwambia mama tumbo hili kubwa hili. Si umeona lilivyokuwa kubwa, si umeona? Si umeona?
Umeshiba magimbi na miogo.
Sio hivyo. Nikamwambia mama, akaniambiaje, ngoja nikupeleke hospitali. Ndo akanipeleka hospitali. Daktari alivyonipima, hey. Kuta sio hivyo.
Nahisi utakuwa ulikuwa unaumwa kifaduro.
Na mimba yako.
Mimba yangu?
Si umeona mwenyewe, si umeona?
Kwa hiyo mimba, magimbi, wapi na wapi?
Sio hivyo, mimi nina mimba yako hapa unavyoniona.
Mimba ya kwako au mimba ya kwangu?
Ya kwako.
Ya kwangu mimi singekuwa hapa. Hiyo mimba ya kwako imekaa kwako. Hiyo mimba ya kwangu mimi ingekuwa hapa.
Baby, mimi nina mimba yako nielewe.
Wewe, hiyo mimba sio ya kwangu. Miogo, kualisha, kuvimbiwa, ueleweki, kwenda.
Mimi nina mimba yako bwana.
Mimi mimba ingekuwa ya kwangu ingekaa kwangu.
Mimi nina mimba yako.
Uondoke, mimi siku wewe, unajua utaniletea majirani hapa.
Nimesema kwamba mimi nina mimba yako na hapa siondoki.
Kwa hiyo unanivimbia, unafunga, unakatakata, si ndio?
Ndio. Mimi nina mimba yako.
Wewe mwanaume, mimba ya kwangu mimi inakuwaje mwanaume na mimba? Mimba ya kwako. Uende nenda kwenu.
Naenda kushtaki.
Na mimi nitaenda kukushtaki baraza la wazee, unanisingizia na mimba ya kwangu wakati mimi hapa niko flat na six pack. Six pack kama zote nimejaa kabisa hapo, unasema mimi nina mimba ya kwangu. Jinga kabisa. Hawa wanawake sometimes muda mwingine wanavuruga. Mimba ya kwako unakuja unasema mimba ya kwangu. Mwanaume nakuwa ina mimba, mimi nakuwa ina mimba mwanaume mimi.